Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wasallama ala nabiyihi Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudaha. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake, Uhudun jabal yuhibbuna wa nuhibbu wa huwa min jibali aljanna. Uhud ni jabali la tupenda na twalipenda, nalo ni katika majabali ya peponi. Moja katika majabali ya peponi aliyoko ardhini ni hili jabal ambalo kwamba liko nyuma yetu, Jabal Uhud, lilopata bakhti ya kupandwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya mara moja. Imekuja katika hadithi akiwa amepanda Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na sahaba wake Saidina Abubakar na Saidina Umar na Saidina Uthman. Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alipokuwa juu na masahaba zake, likatingishika Uhud, akalipiga na mguu hivi, akaliambia uthbut Uhud fa innama alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan, tulia ewe Uhud, hakika yuko juu yako nabii na Siddiq ambaye kwamba Saidina Abubakar na shahidan ambaye kwamba ni Saidina Umar na Saidina Uthman radhiallahu anhum wa ardahum. Na imekuja katika ahadithi mbalimbali likitajwa jabali kama hili, mara nyingine likipigwa mfano na qirat katika mazishi, yani anayekwenda kuzika anapata mfano majabali mawili. Kisha Mtume akasema mfano wa qirati ni kama jabali la Uhud. Vile vile katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud alipokuwa anapanda mti, masahaba walipoona miundo yake membamba wakawa wanacheka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hii ni mizito katika mizani kuliko Jabal Uhud. Limethubutu katika hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Urefu wake ni kilomita 7 mpaka 8 takriban, upana wake ni kilomita 2 mpaka 3, na urefu wa juu linakwenda mpaka mita 1077. Ni jabali lilokuwa refu, jabali lilokuwa kubwa kwa rangi yake wekundu kama tunavyoliona. Na karibu na hapo kuna Jabalur Ruma, kwa sababu hapa ndipo palipopiganwa vita vilivyojulikana kama Ghazwat Uhud mwaka wa 3 wa Hijiria. Makureshi baada ya kushindwa katika vita vya Badr wakataka kurevenge, wakaja kutaka kumvamia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawatokea Madina mpaka hapa Uhud, na ndipo palipopiganwa. Akawaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba 50 wale wenye kurusha mishale wapande katika Jabal Ruma, na akawaambia msiteremke, sawa mmetuona tumeshinda ama tumeshindwa. Na mtihani ulikuja baada ya kukhalifu maamrisho Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Walipoona kama vita vimeshakwisha na ushindi umepatikana, wakateremka. Saidina Khalid ibn al-Walid alikuwa hajaslimu wakati huo, akawazungukia masahaba, kukawa na msukosuko, kukawa na uzito sana na mtihani mkubwa. Lakini hilo halimaanishi kuwa Waislamu walishindwa katika Jabal Uhud kama wanavyonukuu wengi, la, kwa sababu katika mipangilio ya kivita, katika ada za Waarabu katika vita ni kuwa anayeshinda anafaa kubaki siku 3 katika maeneo ya vita, ndio athibitishe kweli mimi niko na sijakimbia. Lakini Makureshi hawakukaa siku 3 hapa, walikimbia moja kwa moja. Kwa hivyo hii inaonyesha kuwa Waislamu ndio walishinda katika vita vya Uhud. Lakini vile vile wamezikwa hapa mashahidi 70 waliofariki katika vita vya Uhud, akiwemo ammi yake Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, Sayyiduna Hamza ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu wa ardah. Walifariki watu 70 katika upande wa Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallama akawazika katika maeneo kama haya. Katika masomo makubwa ambayo kwamba tunayapata katika Jabal Uhud na vita vya Uhud kwa jumla ni kuwa kwanza, hatari ya wanafiki katika jamii. Abdullah ibn Ubay bin Salul alirudi na watu 300 katika watu 1000 waliotoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani thuluthi moja ya jeshi lilirudi, halikuenda kuungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita. Na hii ndo kazi yao wanafiki, kugawanya safu kati ya umma. Lakini vile vile katika masomo tunayopata makubwa ni pale Mtume aliposema Jabal Uhud linatupenda na tunalipenda. Sasa ikiwa jabali kwa maumbile yake haya tunayojua, jiwe ambalo kwamba ni gumu, halina hisia, halina moyo, lakini linampenda Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kifu sisi wanadamu, kifu sisi wenye nyoyo, wenye hisia, kifu sisi tunaodai kuwa ni wafuasi wa Mtume na wapenzi wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tunastahiki kumpenda kwa kiasi gani? Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujumuishe pamoja na Sayyidina Hamza na shuhada Uhud. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku zile asrar na anwar zilizoteremshwa katika maeneo kama haya. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.